Upanzi wa miti sio tu nguzo muhimu katika kufanikisha utunzaji wa mazingira, bali pia ni biashara yenye faida kwa wanaojikakamua.
Tafuta tu document iko na Tanzania something. Enda kwa.
Kikundi cha Ilumia Community Group kiko katika mstari wa mbele kuhakikisha kuwa kinawaunganisha wanakikundi kwa pamoja kupitia upanzi wa miche, kikijumuisha sana akina mama wa umri mdogo, wastani na pia wazee.
Walio hapa mbele yangu ni wanakikundi wa Ilumia Community Group ambao tuliungana kama wanarika tuanzishe kitu yenye inaweza tusaidia wakati ambapo kama hatuko katika kazi zetu, tunakuja tunakusanyika mahali hapa, at least tunajisaidia, tukakaa chini tukaplan what we can do, tukaona tukipanda miti inaweza tusaidia in the near future. So tukaanza na seedlings, tukaenda tukanunua kwanza, kila mtu akatoa 100 100 ndio at least tupate chenye tunaweza tutasaidia kununua hizo mbegu. Tukaenda tukanunua mbegu, tuko nazo hapa ambazo tumezipanda katika miti tofauti.
Lengo la kuanzisha kikundi hiki na upanzi wa miti ni kuwanufaisha akina mama, ikizingatiwa sana hujukumika na kazi za kinyumbani na pia shuleni, hivyo hapa wakijipatia karo na pia pesa za kununua bidhaa hitajika wanapouza miche yao.
Sasa tukijisaidia na hizo pesa, unapata wengi wetu hapa tuko wamama, but tuko na watoto tunasomesha. So unapata tunatoa angalau kidogo chenye tunapata, mtu ananunua chakula, ile ingine unalipia mtoto wako school fees na mahitaji ingine mbalimbali ya hapo nyumbani.
What I can tell, or rather what I can encourage young women, youths, tree seedlings or nurseries or tree planting, it's a good business na inaweza kuletea mapato mengi sana ukijikaza.
Changamoto kuu wanayopitia ni ukosefu wa maji, hasa katika mwezi wa 8 ambapo ukame ukithiri katika sehemu mbalimbali, lakini kwa sasa wana jambo la kufurahia, kwani walinufaika na tangi za kuhifadhi maji kutoka kwa mfadhili aliyejitolea kusaidia.
Changamoto ambazo tunapitia ni mwezi wa 8 ambapo kuna ukame, so kupata maji na kuanga shida, lakini tukapata tu one of our sponsors akatusupport na tanks na pipes ambazo zinaweza tusaidia. So akatusaidia na pipes na akatuwekea tanks ambazo tunaweza kuwa tuna store maji mwezi wa 8. So hizo zimetusaidia tu sana, ambapo tunapokuwa tukipanda at least tunajisaidia kwa tukiuza hizo miti, tunaangalia idadi ya hizo pesa tunapata, at least kila mtu anapata tu half ama quarter, ndio tuendeleze na tuungane pamoja.
Himizo kuu kwa kina mama wengine na pia wananchi kwa ujumla ni kuunda vikundi vinavyoweza kuwasaidia, hasa kuanzisha miradi mbalimbali itakayowaingizia kipato ili wajinufaishe kimaisha.
Chenye naweza advise wenye hawajajoin hii kikundi, mkusanyike mahali, mtafute tu place mnaweza kusanyika mahali pamoja, mform a group yenye na mtafute kitu chenye kinaweza wasaidia. Sisi kufika hapo tunasema tumeona kazi ya mikono zetu, sababu hatukujangi hapa bure. Kwa chochote tunachofanya hapa tunaona faida yake. Hatusemi tumepoteza wakati wetu ama masaa yetu, lakini tunaona chenye huwa tunafanya hapa.
Fredrick Wambua, makala ya Undugu na Jamii.